يا رب العالمين في بحر الطيبين، النية صافية جدا والناس قريبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
يا رب العالمين.
Sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni sana katika silsila yetu hii ambayo kwamba tumeita kwa jina Khairukum, mbora wenu. Ni upi mbora wa watu? Ni upi mtu ambaye kwamba ana daraja, ana manzila, ana sehemu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Ni upi mtu ambaye kwamba anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anapendwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na vile vile jamii inampenda? Ni hadithi zipi ambazo kwamba zimezungumzia mbora wenu, khairukum? Yote haya na mengine mengi tutayashiria katika silsila kama hii kwa jina la mbora wenu, na kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi zake nyingi ambazo kwamba tutaona moja baada ya moja katika silsila kama hii, akituambia kwa mfano khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa watu wenzake, na vile vile akituambia khairul jiran khairuhum lijari, jirani aliyekuwa mbora ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa jirani zake. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza Qur'ani, atajifundisha Qur'ani kisha akawafundisha na wengine Qur'ani kama ile. Na hadithi ni nyingi ambazo kwamba zinazungumzia mbora wenu, mbora wenu. Na bila shaka kila mmoja kati yetu sisi anapenda sum'a yake na utaji wake uwe ni mzuri, sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na vile vile kwa wanadamu. Vipi tutafika daraja hiyo ya kuwa ni mbora wa watu? Kwa kupitia hizi khatawat, hatua ambazo kwamba tutakuwa tukizichukua, tutakuwa tukizizungumzia katika kipindi kama hichi, hatua baada ya hatua, katika vipindi kama hivi, ikiwa mmoja wetu atazifuatilia na akazifanyia kazi ama akafanyia kazi yale ambayo kwamba yatazungumzwa ndani yake, basi bila shaka atafika daraja ya kuwa mbora wa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa ni umma bora ambao kwamba umetolewa kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu sisi kama ummati wake, ama kama ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni umma bora. Hii khairia, huu ubora unapatikana kwa namna gani? Huu ubora ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu nao katika aya kama hii, una masharti yake, una mambo yake ambayo kwamba mpaka uyafanye na uyafuatilie ili ufike katika daraja kama hiyo. Ikhwata al-imani wal-Islam, khair ni jambo kubwa katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana katika Al-Qur'an al-Karim kufanya mambo ya khairi, akatuambia waf'alul khaira, fanyeni mambo ya khairi. Na katika aya nyingine akatuambia wastabiqul khairat, shindaneni katika kufanya khairi. Bali na akatubainishia vile vile katika aya nyingine kuwa khairi haipotei namna itakavyokuwa, hata kama ni size ndogo kabisa, alipotuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yeyote ambaye kwamba atafanya mfano wa dharra, kiasi kidogo kabisa cha khairi, ataona malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tushikamane na mambo ya khairi ili tufike kuwa ni watu wabora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na vile vile katika mtizamo wa waja, kwa sababu na wao wanashuhudia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taona yale mnayoyafanya yeye na mtume wake na vile vile waumini. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiwa katika silsila kama hii ya kumzungumzia mbora wenu, wa kwanza kabisa ambaye kwamba tutamwangazia katika silsila kama hii ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amemwashiria katika hadithi yake iliyopokewa na Ash-Shihab katika musnad yake aliposema, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa watu, ni yule ambaye kwamba ubora unatoka kwake yeye unakwenda kwa wengine, manfaa yanatoka kwake yanakwenda kwa wengine, yani ananufaisha jamii, ananufaisha umma. Huyu ndio mbora wa watu, khairun nas anfa'uhum linnas. Bali katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, man istataa an yanfaa akhahu falyaf'al, yoyote ambaye kwamba ataweza kumnufaisha ndugu yake basi afanye, asichelewe kabisa. Usicheleweshe jambo la kheri mpaka kesho, unapoweza lifanye wakati huo huo. Bali imekuja katika Musnad ama Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani, na vile vile amepokea al-Imam Ibn Abi Dunya, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akituambia, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mja ambaye kwamba anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja ambaye kwamba anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba ananufaisha zaidi watu, kwa sababu annasu iyalullah, watu ni iyal wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoangalia iyal wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka unajenga mahaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia iyal zake. Kwa hivyo anfa'u nnasi ama ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Naam, khairukum khairu nnasi anfa'uhum linnas, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ni mbora zaidi na mwenye kunufaisha zaidi watu. Na kunufaisha, ndugu zangu, ni taka, ni power ambayo kwamba iko kwa kila mmoja kati yetu sisi. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba hana power hiyo, isipokuwa tunatofautiana katika kuifanyia kazi na kutoifanyia kazi. Ni kama sukari katika chai, ikiwa utaikoroga basi chai ile itashika sukari, ikiwa utaiwacha bila kuikoroga itakuwa chini imetulia, huwezi kuihisi sukari katika ile chai. Na vile vile taka, ikiwa mtu hakupata mtu wa kumhimiza na wa kumhisisha kuwa yeye anaweza kunufaisha waja wa Mwenyezi Mungu, anaweza kunufaisha jamii yake, basi ile taka na ile pawa inabaki mule ndani. Asli mwanadamu ni kuwa ni mwenye kunufaisha. Hivi ndivyo anavyotakikana haswa mu'min awe ni mwenye kunufaisha wenzake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, sura katika sura zilizokuwa ndogo lakini zina maana kubwa sana, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal asr, na apa kwa wakati wa alasiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kihakika kabisa. Ni jambo ambalo kwamba halina shaka. Hakika mwanadamu, innal insana lafi khusr, yuko ndani ya hasara, kana kwamba hasara ni chombo, yule mwanadamu yuko ndani yake, hana namna ya kutoka kabisa katika chombo kama kile, isipokuwa nani? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba wataamini na watafanya mambo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana haki, watawasau bisabri, na wakahusiana subira. Ukiangalia kwa makini sura kama hii utapata kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha kuwa mwanadamu kiuhakika yuko ndani ya hasara, lakini akataja mambo manne ambayo kwamba yatamwepusha mwanadamu na hasara ya uhakika na yatamtoa katika hasara ambayo kwamba amezama ndani yake. Nayo mambo yenyewe ukiangalia utapata mawili yanafungamana na wewe mwenyewe na mawili yanafungamana na kunufaisha wengine. Akisema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya wema. Kuamini ni jambo langu mimi mwenyewe kati yangu na Mola wangu, kufanya wema pia vile vile kufanya amali njema kati yangu na Mola wangu. Lakini ukiangalia mawili mengine, watawasau bilhaqi, wakahusiana haki, na vile vile watawasau bisabri, na wakahusiana subira. Haya ni mambo ambayo kwamba sasa yanatoka kwako yanakwenda kwa waja wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo kwa ufupi, ukiangalia sura hii ambayo kwamba inabainisha hasara aliyokuwa ndani yake mwanadamu, utapata nusu ya mambo ambayo kwamba yanamtoa mwanadamu katika hasara ya uhakika ni yeye kuweza kuwanufaisha wenzake, ni manfaa kutoka kwake kwenda kwa wenzake. Kwa hivyo mu'min atakikana awe ni mwenye kuwanufaisha wenzake. Mu'min atakikana baada ya kujinufaisha yeye mwenyewe, sikwambii usijinufaishe, la, jinufaishe wewe mwenyewe, lakini manfaa yale yasibaki kwako peke yako, yawe yatatoka yatakwenda kwa wengine. Na hivi ndivyo alivyokuwa akizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifundisha Qur'ani kisha ataifundisha. Khairukum khairukum lijirani, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mbora kwa jirani yake. Yale manufaa yatafika kwake. Umejifundisha wewe kwanza Qur'ani, kisha unawafundisha wengine, yale manufaa yanatoka yanakwenda kwa wengine, kwa umma. Huu ndio ubora, na hivi ndivyo walivyolelewa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na walokuja baada yao attabiina, mpaka ikafika daraja baadhi yao wakisema la an amshia fi hajati li akhi, mimi kutembea kwenda kukidhi haja ya ndugu yangu, ahabu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi shahran kamila. Asema napenda hilo kufanya hilo kuliko kufanya itikafu katika msikiti huu, akikusudia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kuliko kufanya itikafu katika msikiti wa Mtume mwezi mzima. Yani kumkidhia haja mwenzangu, kumnufaisha mwenzangu mara moja tu, napenda kuliko kufanya itikafu mwezi mzima katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii inaonesha utukufu na daraja ya mtu kuweza kumnufaisha mwenzake na kumkidhia haja mwenzake na kumwangalia ndugu yake na kumwondolea matatizo ndugu yake. Hii inaonesha namna gani walikuwa wakilithamini swala kama hili masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, viumbe bora ambavyo kwamba vimelelewa na vikatoka katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba anawafanyia wema na anawanufaisha watu zaidi. Na annasu linnasi, kama anavyosema mshairi, maadama alhayatu bihim wasa'du la shakka taharatun wa hibatu, watu ni kwa watu. Leo mimi nitakuhitajia na wewe utanihitajia. Kuna jambo ambalo kwamba mimi ninalo wewe huna, na kuna jambo wewe unalo mimi sina. Nitakuhitajia katika lile ulokuwa nalo na wewe utanihitajia katika lilokuwa nalo mimi. Pengine mimi niwe nauza nguo na wewe unauza chakula. Mimi sina budi kula na wewe huna budi kuvaa. Utanihitajia na nitakuhitajia. Kwa hivyo khairun nasi anfa'uhum linnas, watu waishi kwa pamoja, wapendane, wasaidiane, ndio wafike daraja ya khairia ambayo kwamba ameiashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake. Na ukisoma sera na tarehe ya wema waliotangulia utaona namna gani walikuwa wakijitahidi katika kunufaisha ndugu zao, wakijitahidi katika kunufaisha jamii zao. Al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, katika maimamu wanne wakubwa wanaotegemewa katika fiqh ya Kiislamu, moja katika wale wenye madhehebu manne ya fiqh ya Ahlusunnati wal Jamaa, Al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Wakati huo huo ni imamu, ni mwanachuoni, anasomesha, lakini na wakati huo huo ni mfanyaji biashara, anajitosheleza. Na hapa tunapata somo kubwa la al-iktifau dhatiyu, mtu kujitosheleza. Hata kama wewe ni mwanachuoni, hata kama wewe ni shekhe, hata kama wewe ni ustadhi, haimaanishi usifanye kazi, haimaanishi usijitume. Kila unapojituma ukala kwa utakamana na jasho lako, basi yale maneno unayoyasema katika kufundisha yanakuwa na uzito zaidi na yanafika mbali na yanasikilizwa kwa makini zaidi. Al-Imam Abu Hanifa safari moja katika biashara zake ameagizia samli ambayo kwamba imekuja kiwango kikubwa sana cha samli. Mara ilipofika kapatikana ndani yake kuna panya amekufa. Al-Imam Abu Hanifa akamwambia mfanyakazi wake, mtoe huyu panya katika hii samli, umtupe. Afwan, Al-Imam Abu Hanifa akamwambia mfanyakazi wake, imwage samli kama hii, itupe kabisa. Yule mfanyakazi akamwambia, ya Imam, lakini Sehemu ambayo kwamba yuko yule panya ndio imenajisika kisheria. Panya amekufa, maiti ni najisi. Kwa hivyo tumtoe yule panya na ile sehemu iliyoko karibu na yeye, samli iliyomzunguka, ndio tutaweza kutoa najisi, alafu nyingine tutaiuza badala ya kupata hasara. Lakini al-Imam Abu Hanifa akakataa kabisa, akamwambia mtoe panya, bali na uimwage samli yote hii. Yule bwana anamuuliza, kwa nini basi ya Imam, ikiwa hatuwezi kufanya hivyo nilivyokueleza, tuiregeshe kwa wale ambao kwamba wametuuzia, tusipate hasara, watulete badala yake samli ambayo kwamba ni safi, haina panya aliyokufa ndani yake. Al-Imam Abu Hanifa akamwambia la, ingawa hilo naweza kulifanya na kuregesha, lakini muhimu zaidi ni kujali maslaha ya ndugu zetu, ni kujali maslaha ya jamii. Ikiwa mimi nitairegesha samli hii kwa yule mwenyewe akanibadilishia nyingine, yeye atakwenda kuiuza ile na ina najisi, watu watalishwa chakula ambacho kwamba kina najisi ndani yake, na si vizuri kitu kama hicho. Kwa hivyo angalia namna gani alijali kunufaisha watu na kutoa dhuru watu al-Imam Abu Hanifa, hata kama yeye katika biashara yake ile atapata hasara. Si neno yeye apate hasara, lakini watu wasidhurike. Si neno yeye apate hasara, lakini watu wanufaike na afya zao ziwe sawa na miili yao isinajisike kwa chakula ambacho kwamba ni najisi. Hii ndio tarbia na haya ndio malezi ambayo kwamba wameyapata tabiina kutoka kwa masahaba na masahaba wameyapata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, ukitaka kufika daraja ya kuwa mbora wa watu, wanufaishe watu. Khairun nas anfa'uhum linnas, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ash-Shihab katika musnad yake. Usikose kuungana nasi katika kipindi hichi cha Mbora Wenu ambacho kwamba kitaeleza zaidi mambo ambayo kwamba yanamfikisha mtu katika daraja hiyo ya kuwa ni mbora wenu, na inshallah katika kipindi kitakachofuatia tutaeleza katika nukta hii hii ya kunufaisha watu, lakini kwa daraja iliyokuwa juu zaidi. Daraja ipi? Ni kuweza kuwanufaisha watu hata kama wewe hutonufaika. Ukafanya jambo unajua mimi siwezi kupata matunda yake, ukafanya jambo ukajua mimi siwezi kupata manufaa yake, lakini umma, jamii itanufaika, muhimu wanufaike wao hata kama mimi sitapata. Hii ni daraja kubwa zaidi, tutaielezea inshallah katika kipindi kitakachofuatia. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wabora wa watu na atuwezeshe kufata hatua kama hizi zitakazotufikisha katika daraja ya khairia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا رب العالمين.